Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Hatimaye Iran yaanza kujibu, yarusha takribani ndege 100 zisizokuwa na rubani kuelekea Israel, ikisema kwamba huu ni mwanzo tu, lazima mashambulizi yaendelee. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, Brigedia Jenerali Effie Defrin anasema Iran imerusha takribani droni 100 kuelekea eneo la Israel ambayo anasema wanafanya kazi ya kuzuia. Hata hivyo, mashambulizi hayo yamekuwa ni endelevu na yanazidi kufanyika kila maeneo huko katika Israel. Defrin ameongeza kuwa mkuu wa majeshi ya Iran, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC na kamanda wa kamandi ya dharura ya Iran waliuawa katika mashambulizi yao. Na hivyo wakati huu wanaona jinsi ambavyo Iran imechukizwa na mashambulizi yao na inaona jambo sahihi ni kuendeleza mashambulizi. Vyombo vya habari vya serikali vya Iran pia vimeripoti mapema kwamba Hussein Salami, mkuu wa walinzi wa mapinduzi, ameuawa. Kama ukumbusho, hali ya hatari imetangazwa kote nchini Israel, huku mambo yakienda kombo na kila mmoja akitaka kuona ni nini ambacho kinaendelea wakati huu. Tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri wakati huu kutokana na mashambulizi haya yanayoendelea ya pande zote mbili. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii uweze kuyajua mengi yanayojiri wakati huu kupitia hapa hapa The World News. Hatutaacha kila kinachoendelea, tutakujuza tu.